Na namshukuru sana Mheshimiwa Profesa Ndalichako na Katibu Mkuu, wameahidi kumchukua kijana huyo, kumsaidia kupata mkopo na kuhakikisha anafanya vizuri katika ugunduzi na ubunifu aliofanya. Tumezoea taa zote za magari yanayotumika hapa nchini tunazinunua kutoka nje, na zinapoharibika zinatupwa kwa sababu hakuna mbunifu anayeweza kuzitengeneza na kuzirudisha kwenye upya wake, na hasa ile cover ambayo inakuwa juu ya taa ya gari. Ndugu zangu wa Tanzania na wana Manyara, tumegundua kijana wetu amepata kufanya ugunduzi mkubwa. Ana uwezo wa kuzirudisha taa zote za magari zilizoharibika kurudi kwenye upya wake, na hasa kioo cha taa kinarudishiwa kikiwa kipya kama taa imetoka tena nje ya Tanzania. Anatumia material zinazopatikana hapa ndani.
Wiki ya vijana tunalenga katika kutambua mchango wa waasisi wa taifa letu ambavyo walipigania uhuru wa taifa letu wakiwa ni vijana, tena vijana wadogo kabisa. Kwa hiyo wiki hii inaenda sambamba na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, inaenda sambamba na kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunatumia fursa hii kuwakutanisha vijana kutoka pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, ambapo vijana wanapokutana kwanza wanabadilishana uzoefu wa shughuli wanazozifanya, lakini pia vijana wanakuwa wanaonyesha ubunifu wao na kazi wanazozifanya, na ni fursa pia kwa serikali pamoja na wadau kutambua mchango mzuri wa vijana kwa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa mwaka 2023 yanayofanyika hapa katika mkoa wa Manyara yana kauli mbiu ambayo inasema vijana na ujuzi rafiki wa mazingira kwa maendeleo endelevu.
Wananchi wa mkoa wa Manyara tunaomba tumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchagua mkoa wetu wa Manyara kuwa mkoa mwenyeji wa kilele cha wiki hii ya vijana kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hatujapata wiki ya vijana peke yake. Kwenye kapu hili la baraka ambazo tumepokea kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ametupa pia baraka ya kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lakini pia mkoa wetu umepata neema ya kuwa mwenyeji wa misa maalumu ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee naomba nishukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda na wao kuwa hapa pamoja na sisi. Wamekuwa na sisi katika matukio haya tangu tulipoanza awali mpaka leo tunapokwenda kufungua wiki hii ya vijana, lakini tutakuwa nao mpaka kwenye kilele cha Mwenge wa Uhuru. Tunawashukuru sana, wametusaidia, miongozo yao imekuwa ya maana na ya faida sana kwetu, na unaona shughuli leo ilivyokuwa nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Manyara tulipewa jukumu kubwa sana la kuandaa tukio hili la maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa, ambapo kipekee sana hii kwetu imekuwa ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Fursa hii mkoa wetu umeweza kunufaika kwa mambo mengi makubwa. Tumenufaika kwanza kwa kupata wageni, ndugu zetu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kama ambavyo umeona wakati ukipita katika mabanda, vijana kutoka mikoa yote ya Tanzania bara, ya Tanzania visiwani wako hapa kwa pamoja wakiwa wana ajenda moja. Lakini pia wananchi wa mkoa wa Manyara kwa kuweza kupata fursa hii ya wageni, mkoa wetu umekuwa kiuchumi. Shughuli mbalimbali za kiuchumi zimefanyika, lakini pia mnyororo wa thamani wa shughuli hii umeonekana dhahiri katika mkoa wetu. Tunawashukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jambo hili kubwa katika mkoani kwetu. Vile vile mkoa huu tunakwenda kupata baraka baada ya mwenge huu Wa uhuru kuhitimishwa katika mkoa wetu unakwenda kutuachia alama kubwa ambayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuomba kama utaridhia, baada ya tukio hili hata kwa dakika 10 upite ili uweze kuona makubwa ambayo yataachwa katika mkoa wetu. Uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu ambao umejengwa katika mkoa wa Manyara ni uwanja ambao una hadhi ya pekee yake, haujajengwa tena mahala pengine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaupata Manyara katika mji wa Babati.